Zungumza asubuhi, lakini naomba nitumie nafasi hii kuishukuru kamati ya utekelezaji UWT Taifa kwa kuniteua kuja kuwa msimamizi wa uchaguzi wa UWT mkoa wa Songwe. Basi kupitia mkutano huu nimwombe mwenyekiti wa UWT wa mkoa, mtakapoenda kwenye kikao chenu mufikishe salamu zangu za shukurani kwa mwenyekiti wa taifa kwamba katika zoezi hili mimi nimemshukuru sana kwa kunishirikisha kuwa msimamizi. Lakini la pili ni kushukuru sana katibu. Kwenye uteuzi wa barua, katibu wa CCM wa mkoa ni msimamizi msaidizi. Kwa hiyo sio kwamba tu ni katibu, lakini kwa barua ya UWT ni msimamizi msaidizi. Nimshukuru katibu wangu wa wilaya ya Wanging'ombe ambaye huko kwenu ni mwenyekiti na tunafanya naye kazi vizuri sana. Kwa walau tumekuja hapa tumekaa watu wawili wa Njombe, mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kikao hiki. Nimshukuru sana dada Farida, mkuu wa wilaya ya Ileje, mwenyekiti mstaafu wa UWT wa mkoa wa Pwani, ambaye amekuja kwa niaba ya ndugu yangu Jabiri na kwa kweli amemwakilisha vizuri. Niwashukuru sana wajumbe kwa namna ambavyo mmeendesha zoezi hili kwa utulivu, na vyombo vya habari tunashukuru, lakini tambue kwamba tuna vyombo vyetu vya usalama ambavyo wajibu wake mkubwa kwenye mikusanyiko kama hii ni kutusaidia kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama linakuwa ni imara. Niwashukuru sana wagombea wote. Kwanza wale wote ambao walichukua fomu ya kuthubutu kuomba kura za maoni za UWT, lakini miongoni mwao wakapatikana wale 9 ambao kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya chama iliona kwamba waende kwa wanachama wa CCM, kina mama wa mkoa wa Songwe, wapigiwe kura za maoni. Nawashukuru sana kwa uthubutu. Na mimi nasema mmepigana nusu ya kitalu, pengine mbele ya safari mtashinda kitalu kilichokamilika. Niwaombe sana, na nitazungumza mambo machache sana kuhusu uchaguzi. Kwanza walioshinda ambao nimeona ndugu zangu hapa wawili, lakini pia nitazungumza kwa wale ambao kura zao hazijatosha. Katibu amezungumza, lakini naomba nirudie kwa msisitizo. Na bahati nzuri Shoza na Neema ni wazoefu kwenye hiki nitakachokizungumza. Ni lazima mjitunze sana kwenye muda huu kutoka siku ya leo kwenda kwenye vikao vya maamuzi, kwa sababu hawa ni mashuhuda ambao wameshuhudia watu walioshinda lakini hawakuja kuwa wabunge. Niwaombe sana mjitunze. Mtunze heshima ya chama, mtunze heshima ya jamii yenu ya UWT, lakini utunze heshima yako. Usije ukapotoka hapa ukazungumza maneno yakanukuliwa ukajikuta umebaki kuwa mshindi wa kwenye karatasi. Narudia, wale ni wabunge walikuwa wanatetea, wanafahamu kuna wenzao ambao walishinda viti maalum lakini hawakuwa wabunge. Kwa hiyo kama kuna wakati wa kuhitaji nidhamu ya chama ni wakati huu. Kama kuna wakati wa kuhitaji kujitunza ni wakati huu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati hapo watu wanajieleza, kulikuwa na lugha nyingine nyingi: nimesema vibaya, nimegombanishwa, nimefanya hivi. Tusiyaruhusu sana haya mambo kwenye maisha ya uongozi.
Tokea Mungu amewapa hizi nafasi za kupita tu, zisiwagombanishe. Unanielewa? Na hasa kwa hawa wenzangu ambao tuko kwenye umri wenye kesho kubwa sana. Sijui mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Hizi kazi za wanadamu wamepita wangapi? Lakini kama Mungu amekupa, mheshimishe Mungu kwenye upendo. Sijui mnanielewa? Tuna kesho ndefu sana kuliko mnayoiona hapa. Ndefu. Kuna watu walikuwa wabunge wakati Shonza pengine na Neema wakiwa shule. Leo wanatafuta connection ya majina yao kurudishwa, lakini hawajazeeka, wapo. Tuna kesho ndefu sana. Unaposhangilia hapa, shangilia kwa kiasi. Rebeka amewaambia hapa, pengine hamkumuelewa. Usije ukazomea, maisha ni fumbo. Umeelewa? Kwa sababu Mungu ametufunua katika vitu vingi sana. Nyinyi mlikuwaga mkoa wa Mbeya, si ndio? Mnakumbuka mtu mmoja marehemu Mwakipesile alishindwa ubunge Kyela, na watu wa Kyela wakamcheka. Alafu baada ya miezi minne akaja kuwa nani? Mkuu wa mkoa wapi? Akaja kuwa mkuu wa mkoa wapi? Mwe mnajifunza kwa mifano. Hii ni safari tu. Kuna watu hapa amesimama kuomba kura. Anayerudisha jina lake ni kamati kuu. Mwenyekiti wa kamati kuu ni rais. Anaweza kainuliwa hapa mtu na Mungu kaona aibu kumuona usoni. Umeelewa? Farida aligombea wenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani. Alishughulikiwa na kila mtu kushoto na kulia. Alafu baadaye akaja kushangaa rais anamteua Farida kuwa mkuu wa wilaya. Waliomshughulikia wakaona aibu. Mungu wetu anafanya kazi kwenye mafumbo makubwa sana. Kwa hiyo siongei kuwatia moyo. Mmenielewa? Mimi nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa mwaka 2008 2012. Yule Neema alikuja kuomba kura kwenye baraza la vijana, alikosa. Alishinda kwenye mkoa, alipokuja taifa akakosa. Wale walioshinda ubunge mwaka ule, yeye akiwa nyumbani wakamcheka. Leo wako nyumbani, yeye ni mbunge. Mmenielewa? Kwa hiyo ushauri wangu kwa Shonza ambao leo kwenye kura hizi Mungu amewapa nafasi, na wenzenu wote, mmepata faida ya ukoo ambao kama sio CCM kukuteua usingewafahamu wale watu 9. Kwa hiyo lazima muishi kwa kupendana, kwa sababu hujui kesho kutwa ambayo huna mkononi, wale watu 8 9 utaonana nao wapi? Mmenielewa? Mimi nilipogombea mkutano mkuu wa CCM wa taifa mwaka 2007, nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu mwaka wa kwanza. Aliyenifanyia kampeni zangu alikuwa Rebeka. Yeye akiwa Musoma, bado hata ajira yake haijawa ya kudumu UWT. Umenielewa? Leo Rebeka ni katibu wa UWT wa mkoa, mimi ni mkuu wa mkoa.
Umenielewa vizuri? Nimeyasema haya kwa wana CCM kwa sababu ninyi UWT mna bahati. Unapata nafasi ya kuja kuwapigia watu kura ambao hujui kesho Mungu anawainua kuwa nani. Wewe umekuja tu hapo umempigia mtu kura. Anapatikana aliyeshinda, anapatikana ambaye kura hazikutosha. Kushangaa tena yule ambaye kura zake hazikutosha kesho anarudi kuja huku Songwe, ndo mkuu wa wilaya, ndo mkuu wa mkoa, ndo katibu mkuu wa jumuiya. Kwa hiyo ukishangilia weka kiasi. Mzee mmoja wa busara sana alisema, ukifurahi furahi kwa kiasi, ukipenda penda kwa kiasi, ukichukia chukia kwa kiasi, na usiseme. We kama una wivu wako kuhusu walioshinda, baki nao moyoni, kwa sababu hujui kesho Mungu atakuinua, utaonana na watu wengine kwenye wakati upi. Kwani waombe sana dada zangu hapa, haya maneno hapa, kama mlikuwa mna chokochoko za kukosana, kama kuna wapambe wanawagonganisha, hilo jambo mwambieni Mungu hapana. CCM oye! CCM oye! Bado mna safari ya kuhitajiana sana, bado mna safari ya kuhitajiana sana, bali parefu mno. Sisi ambao bado hata miaka 50 hatujafika, huijui kesho, hamuijui kesho kutwa, hamuijui. Narudia, hamuijui kesho wala kesho kutwa. Tuitumie fursa vizuri. Wale dada zangu ambao kura zenu mmeona kwamba hazijatosha, mshukuru Mungu kwamba umepata fursa ya mchakato, kwa sababu mmeona kwenye majina yaliyoletwa na kamati kuu kuna watu walikuwa ni wabunge, lakini vikao vimewaondoa kwenye kugombea. Wamepata heshima. Kuna mtu ambaye angetamani asimama aombe kura, hakuipata hiyo nafasi. Wewe kamati kuu ambayo mwenyekiti wake ni rais wa nchi amejadili jina lako akasema Neema Rwira, Tuli Magila, Tumaini Mbembele, Betha Minga, Shukurani Mkondya, Neema Mwandabila, Winifrida Shonde, Lilia Juliana Shonza, Mesia Swela. Yaani rais amekaa kwenye kiti chake akasema majina haya yaende kwa wanawake wa Njombe wakapigiwe kura, yaende kwa wanawake wa Songwe yakapigiwe. Rais wa hiyo bahati wamepata wangapi? Kwa hii ni mwanzo tu wa safari. Hii ni mwanzo wa safari. Mnapendana, build network, shikamaneni. Mmesimama hapa wote mnaongelea maendeleo ya wanawake wa Songwe. Hangaikieni maendeleo ya wanawake wa Songwe. Mnanielewa? Mimi niliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, siku ukija kwenye mkoa ukaniambia mkuu wa mkoa usigombane na wenzio, hebu patana na wenzako, nitoe kwenye hiyo kazi, kwa sababu umeniamini nikafanye kazi. Mimi naisha mradi mwingine kugombana na watu. Hawa wanawake hapa 700 wamekuchagua kuwa mbunge, wewe unachagua fungu la kugombana? Hapana. Lakini la pili, lugha. Hawa mama wanatoka saa 9 nyumbani kuja hapa kupiga kura. Mkisha shinda, kauli iwe mali. Umeelewa? Kuweni na lugha ya uongozi. Usimdhalilishe Mungu kwamba kwa nini tulimpa. Umenielewa vizuri? Usimdhalilishe Mungu kwamba kwa nini ukamfikisha mwanadamu sema kwa nini tulimpa huyu. Jumuiya yenu, baba na mama yenu ni UWT, waone thamani kwamba kweli sisi tuna watu wanaotuwakilisha. Lakini na thamani ya hawa kina mama isiishie leo. Yale maono na matamanio mliyozungumza kuhusu kina mama, sasa ninyi kama wabunge ambao Mungu vikao huko nyuma vikiwapa, Hebu nendeni mkafanye. Kishikamanisheni chama chetu. Na sisi mwaka huu tunasema kwamba utu nini? Kazi na utu, kazi na tunasonga, hatusongi mbele na hela yako. Kwa hiyo kiheshimisheni chama hiki. Kwa lugha zetu watu waone utu ndani yetu, kwa matendo yetu watu waone utu ndani yetu. Na wakina mama ambao ni jeshi la Chama cha Mapinduzi, jeshi la Samia, wanapotembea watembee kifua mbele, kwa sababu walichagua watu wema wa Mungu. Umoja wetu ni ushindi wetu. Umoja wa chama chetu ndio ushindi wetu. Shikamaneni, pendaneni, kitafutieni chama kura, mtafutieni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kura. Tutakapoenda kwenye kuwapata wagombea wa ubunge, watafutieni kura. Tukienda kwenye kupata wagombea wa udiwani, watafutieni kura, kwa sababu ushindi wa sisi kwenye kura za rais na wabunge ndio kunawainua viti maalum, ndio kutawainua madiwani wenu, ndio kutawainua wabunge wenu. Kwa hiyo kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kwenda kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Simamieni hilo kama UWT.